Tumelimaliza jambo letu vizuri kabisa ndani ya kata hii hapa, na mambo mengine yameendelea kuwa ni mazuri kabisa. Huyu ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa tusikie machache tu kwa kumalizia malizia. Tangia jana leo mambo yamekuwa mazuri kabisa. Kwanza kabisa idea hii ambayo ya kuwezesha wanafunzi tulianza kuibrainstorm tukianzia wapi?
Unajua kila wakati labda niseme Mungu ananisaidia ninavyoenda kwenye hizi shule na wakuta hao watoto wenye mazingira magumu, na huwa sipendi kuwa na haraka. Kuna wachache ambao nimeshawasaidia huko nyuma, lakini huwa napenda kufanya jambo ambalo kila mmoja atahisi ameguswa. Kwa hivyo nikajaribu kufikiri nitafanya kitu gani, ndio nikafikiria hii ya kuwasaidia watoto 3000 wale ambao ni la kwanza mpaka darasa la 4, kwa sababu wanakuwa na hali mbaya zaidi. Na kwa hivyo naweza kusema kwa darasa la kwanza mpaka la 4 kwa hapa Mbeya mjini, wote wenye shida hizo tutakuwa tumewamaliza, kwa maana ya kuwapa nguo za shule na kuwapa madaftari, na tutaendelea na huo utaratibu. Kwa hivyo huwa hivi vitu katika, kwa maana ya kubuni, nadhani Mungu ananisaidia, lakini nikiona matatizo huwa nayatafutia majibu. Ndo kama hivi niliona watoto wale ambao ni wadogo wanakuwa wanatia huruma zaidi kuliko wale wakubwa kidogo, akiwa hana nguo ya shule au imechanika ama vipi, uchangamfu hakuna, kwa hivyo hawezi kufuatilia masomo vizuri, lakini pia wanakuwa hawana pia madaftari. Kwa hiyo nimetafutia madaftari na nguo za shule.
Tabasamu hili litaendelea kwa level ya sekondari?
Hapana, kwa sababu bado tuna changamoto ya upande wa shule za msingi hatujamaliza, tumefikia darasa la 4. Kwa hivyo tunakusudia huko mbele tutaweza kuweka mipango mizuri tuweze kuwafikia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Alafu tukishamaliza hiyo kuweza kuwahudumia wale wanaotoka kwenye familia zenye changamoto. Sasa sitaki kusema familia maskini, lakini ili tuweze, tukiwasaidia uniform, tukiwasaidia na madaftari darasa la kwanza mpaka la 7 tutakuwa tumepiga hatua. Sasa baada ya hapo ndio tutaenda sasa upande wa sekondari, kwa sababu huyu mtoto tuliyemsaidia huku upande wa shule ya msingi akienda sekondari ile changamoto yake bado itaendelea. Kwa hiyo serikali inajitahidi kwa kufanya elimu bure, lakini kuna yale ambayo anapaswa kufanya mzazi. Lakini yuko mtoto sasa ambaye hana mzazi, yuko mtoto ambaye ana mzazi lakini hajiwezi. Kwa hivyo huko ndo tunakoelekeza nguvu, kwa sababu huku kwingine Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya vizuri sana.
Hongera sana mheshimiwa.
Shukrani.
Tunaendelea kutabasamu Mbeya.
Asante sana.
Asante sana. Huyo ni Dr. Tulia Ackson, mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust, rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini. Mambo tumehitimisha kama hivi. Asante Mbeya, na tunaendelea kutabasamu.
Tunakupenda sana Dr. Tulia, tunakushukuru sana kwa kutupa madaftari, uishi kwa maisha marefu. Asante sana.